Yo, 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 karibu sana kwenye channel yako pendwa sana sana sana. Sasa leo nimekuletea habari nzuri sana ambayo najua hata wewe utakuwa uko ukijiuliza sana kwamba kutokana na mambo haya yote yaliyotangazwa kutakuwa kuna harusi ya Hamisa Mobetto. Sasa nimekuletea list ya mastaa ambao hawa bwana sidhani kama watapata mwaliko wa kwenda na kuhudhuria harusi hii hapa ya mwanadada mrembo Hamisa Mobetto. Sasa kama bado huja subscribe, like na kucomment, huu ndio wakati wako mzuri kabisa. Sasa hapa nakuletea list ya mastaa ambao hawawezi kwenda na hawatoalikwa kwenye harusi ya Hamisa Mobetto na sababu ambazo zinafanywa wao wasiweze kushirikishwa kwenye jambo lake hili zuri kabisa la heri. Lakini haya ni makisio yetu, unajua ukweli utabakia kuwa kwao wao wawili ilikuwaje, kwamba Diamond Platnumz kwa nini hatoalikwa au sidhani kama atapata mwaliko kwa sababu si unajua hii mitafaruku iliyoendelea hapa ya Dylan mtoto Hamisa. Kwa hiyo hiyo itamfanya kwamba Hamisa aone kwamba huyu sidhani kama ni mtu ambaye anastahili kuwepo kwenye sherehe yangu. Okay, kama nilivyokuambia hatuna uhakika kati ya feelings zilizokuwepo kati ya Hamisa na watu hawa, lakini kwa juu juu tunajua kwamba pia Elizabeth Michael Lulu sidhani kama ni mtu ambaye ataalikwa kwenye sherehe hii hapa ya Hamisa Mobetto, na sababu ni kwamba Lulu ndiye mke halali kabisa wa Majizo, na Majizo ni mmoja kati ya baba watoto wa Hamisa Mobetto. Mtoto wake wa kwanza Hamisa amezaa na Majizo. Kwa hiyo hiyo inasababisha kwamba hawa wawili wawe kidogo tofauti, japo wanaelewana behind the camera kwa sababu mtoto anaendaga sana huko, lakini hiyo haiwafanyi kwamba atahudhuria harusi. Mwingine ni mwanadada Zari the Boss Lady. Kama unavyojua hawa nao ni watu ambao walikuwa na mtafaruku wa muda mrefu sana na Hamisa Mobetto, kipindi hicho ambacho Hamisa yuko na mahusiano na Diamond, lakini pia Diamond alikuwa na mahusiano na Zari pia. Kwa hiyo hiyo ikaleta sintofahamu mpaka mtoto akazaliwa na huyu naye akazaa watoto. Kwa hiyo hiyo ni sababu tosha sana ya kufanya huyu mwanadada asialikwe kwenda kwenye harusi hii ya Hamisa Mobetto, kwa sababu tu tayari kulisha kuwa na mtafaruku hapo kati ya hawa wawili. Lakini mtu mwingine ambaye jamani, huyu sidhani kama atapata mwaliko wa kwenda kwenye harusi hii, huyu ni Juma Lokole jamani, mbea wetu wa taifa huyu sidhani kama ataalikwa kutokana na shengeshe zake ambazo amekuwa akizifanya. Amekuwa akimuongelea vibaya sana Hamisa, lakini baada ya hapo katikati kama wakapatana akawa anamuongelea vizuri, lakini bado watu hatuna imani kama atapata mwaliko kweli Juma. Na mwenyewe ana fight sana, anasema lazima nipate mwaliko na kwenda kushuhudia harusi na niwaletee wambea wenzangu sisi hapa habari. Kwa hiyo tunasubiri tuone. Huyu ni mwanadada ambaye anaitwa Priscakisuda. Huyu mwanadada bwana ni maarufu kidogo kwa mtandaoni, lakini hapo nyuma nyuma miaka kadhaa iliyopita alikuwa na urafiki wa dhati kabisa na Hamisa Mobetto. Sasa inavyosemekana mwanadada huyu aliweza kutoa habari kwa watu au kwenda kwenye familia ya Diamond akidai kwamba yule mtoto sio wa Diamond kweli, kitu ambacho kikapelekea mpaka DNA kufanyika na ikafahamika kwamba yule mtoto ni wa Diamond. Kwa hiyo huo mtafaruku tayari unatosha. Huyu ni mwanadada anaitwa Vika Shera. Huyu ni mwanadada ambaye amezaa mtoto na Aziz Ki, ambaye Aziz Ki ndiyo mume mtarajiwa wa Hamisa Mobetto. Kwa hiyo mpaka hapo unaona kwamba kwanza ana mtoto mdogo nyumbani ananyonyesha, hiyo ni sababu nyingine ya yeye kutokwenda kwenye harusi hiyo. Lakini pia sidhani kama ni sawa, kwa sababu kuna umbea mwingi mtandaoni ulioendelea kwamba Hamisa amesababisha udada kuachika lele lele lele. Kwa hiyo hiyo tayari inatosha huyu mwanadada kutoweza kualikwa. Wifi hauishagi, lakini nasikitika kusema kwamba wifi huu hapa huu umeisha, na sijui kama utarudi kuwa kama zamani wifi kati ya Hamisa na Esma Dangote au Esma Platnumz. Kwa hiyo sidhani kama Esma anaweza akapata mwaliko na kwenda kushuhudia harusi ya bibie Hamisa Mobetto, mrembo wetu wa taifa, harusi ya taifa. Kwa hiyo hapo tu kidogo tuna walaki ni kama Esma atapata mwaliko wowote kwenye familia hile. Huyu ni mama yetu, Mama Dangote, mama tajiri, mama la mama. Lakini pia sidhani kama atapata mwaliko kwenda kwenye harusi ya Hamisa Mobetto, kwa sababu huyu ni mama wa mwanaume ambaye Hamisa amekuwa akisumbuana naye kwa muda mrefu. Kwa hiyo hiyo tayari inatosha, sidhani kama anaweza kuwaalika. Na pia kwenye picha yako ni Gigy Money, Mama Myra, mama wenye matashtiti yake mjini, mwanamke aliyeweza, mwanamke aliyejipata. Lakini pia huyu ni mwanadada ambaye tuna ukakasi kama anaweza akapata mwaliko wa kwenda kwenye harusi ya Hamisa Mobetto, kwa sababu kwanza kuna mkaka hivi ameshaongea vibaya kwamba huyo Gigi hatopata mwaliko, ule ni Uncle T alisema hivyo. Lakini pia ukiachana na hivyo, hapo nyuma kulikuwa kuna story kidogo za mtafaruku au mabishano kati ya Gigi na Hamisa, yani hivyo umbea ulivuja mpaka kwa Mange. Kwa hiyo hiyo ni sababu nyingine ya kufanya mwanadada huyu kuto kupata mwaliko kwenda kwenye harusi hiyo ya Hamisa Mobetto. Sasa huyu mwingine ni Zuchu chu chu chu. Yes, Zuchu naye bwana ni mwanadada ambaye sidhani kama ataalikwa kwenda kwenye harusi hiyo, kwa sababu Zuchu ndio mchumba wa Diamond Platnumz. Sasa kama Diamond Platnumz au na Wasafi nzima haitakwenda kwenye harusi, sidhani kama Zuchu anaweza yeye peke yake kwenda kwenye harusi. Hatuna uhakika, lakini naona pia ni mtu ambaye hatopata mwaliko huo. Huyu mwingine ni Mange Kimambi. Mange Kimambi unajua ni dada yake Hamisa Mobetto, wenyewe wanapendana kwa dhati. Ni madada ambao wamekutana mtandaoni lakini wakazoeana wakapendana sana. Sasa Mange kwanza yuko mbali sana. Yuko Marekani. Na pia kama unavyojua Mange huku Tanzania ni wanted kidogo. Kwa hiyo hiyo inapelekea kwamba hatutoweza kumuona Mange kwenye harusi ya Hamisa Mobetto. Kwa hiyo hiyo ni sababu moja kati ya nyingi ambazo zinaweza zikawepo zingine. Sasa Kajala pia ni mstaa ambaye sidhani kama na yeye anaweza kwenda au kupewa mwaliko wa kwenye harusi hiyo ya Hamisa Mobetto au sherehe zozote ambazo Hamisa atakuwa nazo. Kwa sababu gani? Kulikuwa kuna mtafaruku pale katikati kati ya Kajala na Hamisa na mambo ya Paula yale ambayo yaliendelea mtandaoni. Kwa hiyo ikasemekana kama vile labda Hamisa na mchango wowote kwenye uharibifu ambao ulitokea kwa Paula, kitu ambacho kilibainika kwamba sio cha kweli, mwenyewe alijitetea au kama ilikuwa kweli hatuna uhakika. Lakini hiyo ni sababu nyingine ambayo mama na mtoto wake ambayo ni Paula na Kajala sidhani kama wanaweza wakapewa mwaliko kwenda kuhudhuria harusi hii ya Hamisa Mobetto. Sasa kama wewe pia unamjua mtu mwingine ambaye huna uhakika au unadhani hutaweza kumuona kwenye harusi, basi unaweza uka comment hapo chini na tukaweza kushare ideas tofauti tofauti. Lakini yote kwa yote nawapenda na asanteni sana.